الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. صدق الله العظيم. Maashara almuslimin, jambo la kwanza kabisa tuziregesheni shukrani za dhati kutoka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa kila neema, sawia tuwe twaijua, sawia tuwe hatuijui, lakini inatosha kushukuriwa Mwenyezi Mungu kwa hii neema ya leo ya kuweza kuiswali salatul Eid ambayo kwamba ni sunna tuliyokuja kufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama pale tunapotimiza ibada yetu ya saum. Ndugu zangu Waislamu, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu leo hii katika nchi yote yetu ya Kenya kuisherehekea siku hii tukufu. Ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu leo hii katika ulimwengu wa Kiislamu kuisherehekea siku hii tukufu, na hii yote ni ishara ya kwamba twamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya, uzima, nguvu, tukaweza kuifunga Ramadhani tukakamilisha, leo tukatimiza na swala hii ili tuweze kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika misemo ambayo huwa ikisemwa ama katika maneno ambayo huwa yakisemwa ni neno linaloitwa hakuna faida. Kuna neno laitwa la faida, hakuna faida. Neno hili husemwa kuambiwa mtu ambaye alifanya akajiona amefanya, akajiona amefanya, alafu mwisho wa siku akaambiwa hukufanya. Inakuwa hakuna faida ya mtu yule katika kule kujiona yuwafanya, kumbe mwisho wa siku hakuna chochote alichofanya. Hii ndiyo maana ya aya ya Mwenyezi Mungu iliyosema, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mwenyezi Mungu atuambia tuwaeleze, muwajue wale ambao wamehasirika upande wa amali zao, wamehasirika, yani la faida, hakuna faida kwao. Tuambie muwajue hao watu ni hawa alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale watu ambao wamekwenda mbio hapa ulimwenguni, mbio. Wahum, wao wenyewe hisabu zao, Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, hisabu zao katika zile mbio zao ni kwamba wanafanya matendo mazuri kupindukia. Yaani ukimuona ukamuuliza, hizi mbio zako unazokwenda wazionaje? Atakwambia nani kama mimi bwana, pepo yangu, mbio hizi nikose janna. Mwenyezi Mungu atuambia yeye ameenda mbio akidhania matendo ni mazuri, kumbe siku ya kiyama la faida, hakuna chochote alichofanya, hakuna faida yoyote aliyoipata, kwa sababu yale aliyoyafanya baadaye alirudi akaja akayaharibu. Ndugu zangu Waislamu, msemo huu kuna baadhi katika mimi na wewe utatuhusu, kuna baadhi katika sisi Waislamu utawahusu. Zile mbio zote walizokwenda Ramadhani, kufunga, kutoa sadaka, kuamka usiku, matarawehe na kila kitu Qur'an, siku ya kiyama watakwenda kuona la faida, hakuna faida yoyote. Heri kama hangeliyafanya yale, angelikuwa ampumzisha nguvu zake kuliko usingizi alijikosesha, njaa alijipiga nayo, la faida, hakuna faida yoyote aliyoipata, hakuna thawabu alizoziona kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu katika mimi na wewe tusipokuwa makini, msemo huu utatuhusu sisi katika Ramadhani yetu, itakuwa hakuna faida yoyote. Watu hawa ni watu wapi? Watu hawa ni wale tuliopewa mfano katika Suratun Nahl unaozungumzia watu kama wao. Mwenyezi Mungu alipotuambia katika aya tuliotanguliza kuisoma, wala takunu kallati naqalat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Mwenyezi Mungu atuambia musiwe kama yule mwanamke. Kuna mwanamke anazungumziwa, musiwe kama yeye, mwanamke ambaye naqalat ghazlaha, alikitangua akakibomoa akakiharibu kile alichokishona. Aliketi kuanzia usubuhi akashona kwa bidii zote, halafu ilipofika baadaye jioni, sasa shamaliza, akachukua kile alichokishona akakibomoa bomoa. Mwenyezi Mungu atuambia min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kutumia nguvu, baada ya kujituma, baada ya kujipinda, akakibomoa bomoa kwa nguvu zote kile ambacho amekiendea mbio kukitengeneza. Mwenyezi Mungu atuambia katika hichi kipande cha aya ya 92 Suratun Nahl, Mwenyezi Mungu atuambia musiwe kama huyo mwanamke. Ukisoma katika vitabu vya tafsiri, baadhi wanasema ni mwanamke fulani, na wengi katika mufassiruna wamemuita almar'atul hamqa, mwanamke mjinga, wamemuita hivyo kwa sababu ni ujinga anaofanya. Wanasema alikuwa akiita wanawake wenzake akiwaambia, haya, chukua kitambara, chukua kitambara. Wakaanza kushona, wakashona usubuhi kwa bidii zote. Ikifika jioni, muda wa mapumziko, kesho waendelee walipokoma, halete yako nione. Kiangalia ukufanya lolote hapa, akaibomoa bomoa, na ile akazibomoa za wanawake wote. Kesho wakija wakaanza alifu kwa ujiti. Mwenyezi Mungu atuambia msiwe kama huyo. Ni mwanamke alikuwa akiitwa Ritwa ibn Amr. Mwanamke huyu ni mwanamke mjinga, imraatun hamqa. Kwa nini ni mjinga? Kwa sababu mwenye akili hajengi, alafu baadaye akimaliza kujenga akafanya nini? Kabomoa, bali huendelea kujenga wala hajirejeshi mwanzo. Aso na akili hujenga, akimaliza kujenga akabomoa. Aso na akili ndivyo anavyofanya. Kwa mwanamke kama huyu, kuna faida gani aliyoipata katika kikao chake cha kuanzia asubuhi mpaka jioni kushona? Kuna faida yoyote? Hakuna faida, kwa sababu mwisho wa ile kazi yake alirudi akaifanya nini? Akaibomoa bomoa, akaiharibu. La faida, hakuna faida yoyote ambayo ameipata. Na ndio maana kuna watu katika mimi na wewe wataingia hapa. Watu hawa Ni wale ambao Ramadhan ya salam waliketi kwa bidii, swala kwa bidii, tarawih huwakosi, kila kitu huwakosi, madarasa huwakosi. Hii leo moja tu ataharibu siku zote 30, 29 za Ramadhani ataziharibu. Hii leo moja tu atayoyafanya ataharibu siku 29 zote. Mtu huyu faida aliyoipata ni faida gani? La faida, hakuna faida yoyote kwake, kwa sababu yeye pia ni mjinga. Yuwajenga, akimaliza kujenga wafanya nini? Yuwabomoa. Isikilize hii hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume ameketi na masahaba, akawa yuwaelezwa kuhusu mwanamke fulani. Wanamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna fulanata, mwanamke fulani, taqumu layl, usiku yusimama kwa tahajjud, watasumu nahar, mchana yuamka na saumu, watatasaddaq, mwanamke huyu yuwatoa sadaka pesa nyingi, watafalu watafaal, wakataja mazuri matupu. Kama vile mimi na wewe Ramadhani tumefunga usiku, tumeamka, tumetoa sadaka, tumefanya, akapewa sifa zote mzuri. Mwisho wa maneno Mtume akaambiwa, walakinaha tu'dhi jaraha bilisaniha, lakini huyu mwanamke badhi'atul lisan, ana ulimi mchafu, tena ulimi mchafu wenyewe kwa majirani zake, watolea maneno, kashfa, kejeli, matusi, kuwasonya, dharau. Kila kwenye ibada usiulize ndo penyewe, lakini ukija kwenye yeye na majirani zake hakuna kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuonyesha haya tunazungumza, la faida, hakuna faida. Hizo ibada za usiku mulontajia, hizo swaumu za mchana mulontajia, sadaka mulizontajia, na kila kitu wanachofanya chema mulontajia, la faida, hakuna faida yoyote. Kwa nini hakuna faida? Kwa sababu ya pale mwisho mulipopataja. Yafanya mazuri, akimaliza yuharibu hapa mwisho, yamtukana jirani. Afanya mazuri, akimaliza yuharibu hapa mwisho, yuamuudhi jirani yake, yuwakosea wazazi wake, yuwatukana Waislamu wenzake. Hakuna faida. Mtume akasema la khaira fiha, hana khairi. Hiyo ndo maana hana faida. La khaira fiha hiya min ahli an-nar, huyo mwanamke ni katika watakaoingia motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hana faida. Ya Rasulullah, swala zote tulizozitaja za usiku, saumu zote tulizokuambia za mchana, sadaka zote tulikueleza yuwatoa, mema yote anayoyafanya, hakuna kitu kwake. Naam, hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke hana tofauti na yule tulioambiwa tusiwe kama yeye. Yuwafanya kazi kwa bidii, ikifika jioni aharibu kazi yake. Na huyu afanya ibada kwa bidii, ikifika kesho yuaenda kumtukana jirani yake, aziharibu zile ibada zake zote. Ndugu zangu Waislamu, haya ambayo twayazungumza ndiyo masikitiko ambayo baadhi watakwenda kukumbana nayo. Nasalullah salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao bidii tuende, alafu baadaye hakuna faida yoyote. Mwenyezi Mungu atujalie. Kinachotakikana kwetu ndugu zangu ni ile Ramadhan iwe imembadilisha mtu kuanzia alivyokuwa kuenda alivyo hivi sasa. Ramadhan iwe imemgeuza mtu yule aliyekuwa hapo zamani siye huyu wa sasa. Huyu wa sasa ni mtu mwingine mzuri wa kupigiwa mfano, na yuaendelea hivyo. Tusiwe kama wale wafanyibiashara ambao hafanyi kitu mpaka atambue faida gani nitapata hapa. Hakubali kuingia katika biashara yoyote mpaka ajue faida yake. Tusiwe namna hiyo. Hatukubali kuingia katika kuswali mpaka tujue baada ya swala. Hatukubali kuingia katika kusoma Qur'an mpaka tujue baada ya kusoma Qur'an nitapata faida gani. Hatukubali kuingia katika sadaka mpaka tujue nikitoa sadaka nitapata faida gani. Tuingieni katika mema yote Kwa sababu tunajua mwisho wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataridhika nasi. Kwa hiyo yule ambaye aona kwamba Ramadhani imeenda, sasa nafasi yake ya kuyafanya mengine imefika, ajue la faidata fi a'mali, la faidata fi siyami, la faidata fi qira'atihi lilquran, hakuna faida katika yote mazuri aliyoyafanya, kwa sababu baada ya hapo aelekea kwenda kuyaharibu yale mazuri ambayo ameyafanya. Na hii ndiyo maana ya aya Mwenyezi Mungu alipotuambia wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Mwenyezi Mungu alipotuambia Muhammad ni mtume kama mitume wengine, na kabla yake kulipita mitume, yeye si wa kwanza. Hivi Muhammad akifa ama akiuliwa, kila mmoja yurudi nyuma kule kule alikokuwa, kisa na sababu Muhammad amekufa? La, Muhammad hata akifa, kufa ni sunna, kila mtu atakufa. Cha msingi akifa, bakia katika yale mafunzo aliyokupa, usirudi kubadilika kisa na sababu Muhammad amefanya nini? Amekufa. Ndiyo mfano unaotajwa hii katika Ramadhani. Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine. Hivi ikiisha, ikiondoka, warudi nyuma katika yale yale? La, usirudi nyuma katika yale yale. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu kikubwa kama ukisikia ladha ya ibada ubakie nao ndani mwa moyo wako. Umeisikia ladha ya kusoma Qur'an, umeisikia ladha ya kuswali kwa jamaa, umeisikia ladha ya kuketi kusikiza darasa, umeisikia ladha ya kutoa sadaka, umeisikia ladha ya saumu. Haya mazuri endelea nayo, isiwe Ramadhani imeondoka na wewe ukayaondoa ikawa la faida, hakuna faida yoyote ambayo umeipata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya tuliyozungumza, atujalie tuweze kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kubakia katika hali ile ile mzuri tuliyokuwa nayo katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu tulizozifunga, atukubalie sadaka zetu tulizozitoa, atukubalie Qur'ani zetu tulizozisoma, atukubalie tahajjudi zetu tulizoswali, atukubalie mazuri yote tuliyoyatenda sisi na walio wetu na jamii ya Waislamu ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu atukubalie, Mwenyezi Mungu atutie peponi, Mwenyezi Mungu akatufufue pamoja na Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu atupatie radhi zake, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fastaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.